Juma usijui yuko maeneo gani? Juma njoo. Anaweza akatengeneza hata meza 10, 20, 30 huyo. Mimi najua.
Mheshimiwa Juma Raibu, unaitwa na Mheshimiwa Meya ndugu yetu Zuberi.
Tanzania ya Mama Samia inang'ara ng'ara. Tanzania ya Mama Samia inang'ara ng'ara. Tanzania ya Suluhu Hassan.
Asante. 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 Mimi naomba tufanye jambo moja. Naomba tufanye leo, tumekubaliana mpaka giza liingie, kesi tunaimaliza hapa. Yaani sisi tukiondoka tunakwenda kuwaza mambo mengine, nyie mtaendelea na soko lenu, mtaamkia kesho, kesho kutwa, hiyo tunawaachia nyie. Ninataka nimuombe Juma. Nataka nimuombe Juma aniambie yeye na mimi tunasaidiaje zoezi la kupata meza za chuma? Yeye na mimi tunasaidianaje kupata meza, wananchi wapate meza za chuma? Juma, karibu.
CCM oye! Moshi mjini safi! Mkurugenzi oye! Zuberi safi! Wataalamu oye! Masiu safi! Samia oye! Wataweza! Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru. Kwanza kabisa nimshukuru Mungu, lakini niwashukuru ndugu zangu wananchi wenzangu wa manispaa ya Moshi, bila kuwasahau watu wa Bomambuzi. Bomambuzi oye! Lakini ni ukweli kabisa Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na meza yako, kwa majina naitwa Juma Raibu, ndio diwani machachari katika mkoa wa Kilimanjaro. Nipigie makofi kidogo. Asante sana. Nikushukuru Mheshimiwa Mstahiki Meya, kwanza kabisa kwa ushirikiano mkubwa sana wa mkurugenzi wetu wa manispaa ya Moshi pamoja na wataalamu. Niwaambie leo, kuanzia juzi, jana na leo sijapata usingizi. Na sababu kubwa ya kutokupata usingizi ni kwa sababu ya soko la Mbuyuni, wananchi wenzangu ninyi. Na bahati nzuri, baada ya kupata taarifa hiyo, nilimpigia mstahiki meya, nilimpigia na mkurugenzi. Eti nimeambiwa mkurugenzi wa manispaa ya Moshi ametoa maelekezo eti ni lazima kutoa 160,000 kununua kibanda. Nikasema haiwezekani hiyo, haiwezekani. Nikaongea na mkurugenzi, nikaongea na mstahiki meya, nikamwambia hivi leo Samia huyu mama tunamjua akiwasikia si atawafukuza wote kazi nyie? Wakaniambia Mheshimiwa Juma, tumesikia hata sisi hakuna kitu kama hicho. Niwaambie ndugu zangu, serikali ya Samia, serikali ya mkurugenzi pamoja na mstahiki meya, kamati ya siasa ya wilaya, tuko tunaimba nyimbo moja ya maendeleo ya kuwasaidia wananchi wa manispaa ya Moshi. Na haya maneno tunawaambia kwa sababu tunajua haya yanayofanyika hapa sio tu kwa mkurugenzi wala kwa Zuberi wala kwa wataalamu, ni kwa sababu ya serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa mimi niwaambie, ule ugomvi tuliosikia wote, watu wanasema kibanda kama hichi 160,000 lazima. Kalipata bibi mmoja leo, bibi mtu mzima tena, Yesu yuko hapa, nilimpa leo 100,000 kabaki 60,000 na nitaichukua hiyo kwa sababu nimegundua kwamba ni utapeli. Hakuna maelekezo ya serikali ya kununua kibanda kwa 160,000, hakuna. Kwa mimi kama diwani ni miongoni mwa baraza la Mheshimiwa Zuberi, hatuna makubaliano ya mkurugenzi ya kuelekeza kufanya chochote zaidi ya matamanio na matarajio yenu nyie wenyewe. Kwa mimi kama diwani, kwanza kabisa ninaiomba serikali yako kiongozi, wewe ndio mwenye halmashauri pamoja na mkurugenzi wako, na wewe na chama kiko pale Gaddafi, chama kipo. Tunaomba wale wote ambao walikuwa kwenye soko hili warudishwe bila kubaguliwa, wote waliokuwepo huku. Lakini hatujaanza leo mstahiki, hatujaanza leo mkurugenzi. Mimi nimekuwa diwani, nimekuwa meya, nimekuwa mwenyekiti wa vijana wa mkoa. Tuko hivi sisi tunaimba nyimbo moja ya Chama cha Mapinduzi. Leo hii sintafurahi Na mnanijua vizuri, tena mkinikera nitaelekeza helikopta ingie hapa ndani tutoe ile paa sasa hivi. Hao niwaambie marubani wangu waingie hapa. Ameshanikataza nisifanye. Maana yangu ni nini? Maana yangu wale wote ambao walikuwa wanatumia soko hili mnafahamiana, hatuhitaji madalali kwenye soko hili. Hatuhitaji madalali. Haiwezekani leo huyu Juma Raibu amekuwa mstahiki meya wa Moshi, amepewa nyumba ya serikali ya umea, alafu baadaye nyumba ile ameshaiacha sio meya, alafu achukue kodi. Haiwezekani. Hatuhitaji madalali soko hili, tunahitaji wale ambao wapo kwenye soko wafanye biashara wapate riziki zao. Na haya mambo haya niwaambie wananchi wenzangu, leo tulishaanza. CCM imetufundisha Chama cha Mapinduzi. Tuliokuwa tunamkuta kwenye duka la CCM ndiye ambaye tulikuwa tunampa nafasi, ndiyo mlipa kodi wetu, ndiye ambaye anajua pinchi ya uchungu wa maendeleo katika jimbo la Moshi. Kwa niombe ndugu zangu wenzangu wote, mstahiki meya na mkurugenzi, wale wote waliokuwepo, hakuna cha dalali, na mimi nitasimamia kwa upendo. Utaniteua, sio mamlaka, utaniteua, tunipe micheo, msitaka tucheo chochote, utaniteua nisimamie, ili mkurugenzi na wewe wakati anapigwa vita majungu kwamba samani mstahiki. Juzi naambiwa na mtu eti mkurugenzi anagombesha mpaka madiwani, mkurugenzi apata na huyu mkurugenzi huyu chief Mwajuma na Juma, Mwajuma na Juma, Mwajuma na Juma huyu. Watu wanasema Juma Raibu haongee na Zuberi, Zuberi siongee naye huyu shehe wangu. Ndugu yangu katika imani. Pigeni makofi kwa viongozi hao. Pigeni makofi ya kutosha. Piga makofi kwa Samia. Samia! Samia!
Ama kweli Tanzania inapendeza.
Samia! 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 Sisi wengine tujitafute wenyewe. Samia na Nchimbi ndio nani? Wagombea wetu. Mheshimiwa, mimi nakuunga mkono. Nakuunga mkono. Hizi meza naomba nitoke na moja.
Ndio.
Nipewe gharama halisi, sio hizi za kupeleka kuweka VAT. Sisi tuna wataalamu, tuchukue meza twende wote.
Ndio. Ndio.
Mimi niko tayari kukusaidia. Meza thamani ya msingi ni shilingi ngapi, ili nitoe meza ngapi sasa hivi tujue thamani. Tuachane na hiyo ya 160,000, hatutaki. Tuna mafundi, wewe ni engineer, mimi ni mwanasheria, wewe ni engineer, mimi ni mwanasheria.
Ndio. Ndio. Asante.
Ndio mafundi wetu ndio
Naomba nimpe dakika moja. Dakika moja tu tupate maelezo kidogo tu baba.
Naomba niseme tumekuta mafundi wengi, lakini katika uchunguzi wangu kuna mafundi ambao wanatutengenezea kwa 80,000 na hii ya 80 ile, wale wa Mabogini meza ziko pale, ziko 80 mpaka 90.
wanakataa wananchi.
Kwa hiyo tusiende kwenye laki ili tupate wengi.
Jamani, mimi naomba tukubaliane jambo moja. Mimi naomba tukubaliane, tupeane muda. Mimi fani yangu ni civil engineer. Professionally mimi ni engineer. Nifanye study ya hii meza leo. Nijue gharama ya material tu. Tunakubaliana jambo moja. Kama meza ni shilingi 50,000, wewe ulete 25, sisi tunamalizia 25, mimi na Juma.
Sahihi, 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 sahihi.
Narudia, kama meza ni 60,000 au 50 au 40, sisi tunachokifanya ili kupunguza gharama, tunanunua welding machine shilingi 300,000. Mnanisikia? Mashine ya kuchomea ni shilingi laki. Tunatafuta mahali kwenye umeme, tunaweka umeme luku, tunajaza umeme. Tunasema hivi, gharama za meza hii ni shilingi 50,000 au 60,000 au 70,000. Mimi na Juma tutachangia nusu, na wewe njoo na nusu tukupe meza uende.
Sahihi, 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 sahihi.
Tunakubaliana? Kwa hiyo mimi niwaambie jambo moja. Wakati tumeshaingia ndani na meza za mbao, mimi na Juma kwa sababu tumetangaza mbele ya hadhira hii, tunalifanyia kazi. Liwe ni jambo endelevu mpaka tuhakikishe tumepata meza zetu. Yaani ikiwezekana, hata kama itawezekana tukapata sehemu ya kuzichoma meza hizo hizo zikawa hata ni hapa hapa, Hiyo kazi itafanyikia hapa hapa, itafanyikia hapa hapa. Tukiamua kama ni pale ni wapi tutafanya. Kwa hiyo mimi nawaomba hoja ya meza isituchukulie muda, hiyo tumemaliza.